Nini?
Waweka ile kitu ya kuwekea tanki, ndio ufundi uendelee sasa.
Okay, sawa. Okay, sawa.
Na huyu kulingana na hebu sema, mwambie shekhe wamaliza lini?
Assalamu alaikum, tamuuliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wawaja hapa tuko Magulani Shika Adabu, na tuko hapa kwa ajili ya kuja kutembelea mradi wetu wa kisima, mradi ambao wafadhili wa mradi huu ni ndugu yetu au ni ukhti yetu ambaye aliweza kunitumia, na yeye ni mmoja katika kikundi cha Salsabila, lakini sina uhakika kama pesa kama hii imetoka kwa kikundi cha Salsabila. Inshallah wakati wa kufungua mradi tutafafanua zaidi baada ya kuwasiliana na mama yetu huyu ambaye ameweza kunitumia mradi kama huo. Basi kama unavyoona mradi unaendelea, ingawa kidogo umechelewa mradi huu kwa sababu ya mvua. Unajua mvua ikinyesha basi huwa ni changamoto kwa mafundi kuweza kuendelea na shughuli kama hii ya uchimbaji wa kisima. Na jambo la pili, alhamdulillah, tuko na ukhti yetu Zahida kutoka Toronto. Zahida ambaye yeye ameweza kunipatia shilingi 25,000, shilingi 25,000 kama hizi amenitaka niziingize katika mradi wa madrasa. Hapo awali tulisema kwamba madrasa yetu hii imekwama, ili ikamilike ni kupatikane shilingi 180,000, na alhamdulillah ukhti wetu Zahida ameweza kututumia hiyo shilingi 25,000 ambayo ni kama kifunguzi, ni kama yeye ameweza kufungua mlango. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata na watu wengine ambao wataweza kututumia ili tuweze kukamilisha kiwango hiko cha shilingi 180,000. Pesa kama hiyo iweze kukamilisha jengo hili la madrasa ambalo ni jengo limekusanya klasi mbili pamoja na ofisi, ile ni ofisi pamoja na ofisi na choo ambacho tuliweza kueleza kuwa choo kitajengwa sehemu kama ile. Tayari shimo lishaanza, tayari shimo mafundi washaanza kulichimba, lakini bado jengo na shimo kama hilo kukamilishwa. Kwa hivyo tutafurahi iwapo tutapata wafadhili waweze kutoa michango yao ili tuweze kuikamilisha hii madrasa haraka haraka. Alhamdulillah, kama tulivyoonesha kisima kinaendelea. Basi kisima kikamilika na tayari jengo la madrasa liwe liko njiani kukamilika. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki wote wale ambao wanaungana na sisi kwa minajili ya kufanya khairati kama hizi. Hatuna cha kuwalipa isipokuwa ni kuzidi kuwaombea Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu ahifadhi, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki hapa duniani na kesho akhira. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inshallah watatumulize fundi lini mradi wa kisima utakuwa umekamilika, baada ya siku ngapi? Kawaida mradi wa kisima unakamilika baada ya wiki mbili au tatu. Labda uwe mradi kama huo umeleta changamoto, basi inakuwa ni mambo mengine, maanake mara nyingine katika sehemu nyingine pengine ardhi inakuwa ni ngumu sana, au ardhi inakuwa ni laini sana. Mchanga ukiwa ni laini sana, basi kila kukichimbwa huwa lile shimo linaporomoka, basi inakuwa ni taabu hapo, hubidi pengine mafundi waache kuchimba hapo, wachimbe mahali kwingine na kwingine pengine ni hivyo hivyo, basi inakuwa ni changamoto. Na mara nyingine ardhi inakuwa ngumu zaidi, pengine mpaka ile mashini ile chuma inavunjikia ndani. Kesi kama hizo tushawahi kupata, lakini si sana. Si sana. Barakallahu fikum. Haya fundi, tuambie vipi, mbona naona kama mmechelewa, huu mradi umechelewa? Manake hii ni wiki ya pili enda wiki ya tatu sasa.
Sababu ile challenge ile shida ya mvua, mara mvua imenyesha huwa hatufanyi kazi.
Hii ni mic, sio hizi wao niregeshea mimi ni mic.
Tumechelewa sana sababu ya kuwa mvua ikinyesha huwa tunapata tatizo ya kuwa hatuwezi fanya kazi na mvua, lakini panapo na majaliwa kesho itakuwa tayari kisima, ambapo Jumapili tutafunga boli mbili, hii ya hapa ila kule kwenye ile madrasa itakuwa tayari.
Ndio wewe.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.